Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tunaomba ututakase maovu yetu yote. Bwana, utujaze Roho wako Mtakatifu baada ya kututakasa, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya kwa ujasiri. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 533, tunaendelea na huduma ya patakatifu, na leo ni somo la 16 ambapo tutakuwa tukiangalia sala au maombi. Fungu la maandiko Danieli 8:13 hadi 14. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Hii ni sura ya 16 ambayo tunaangalia juu ya sala au maombi. Sema kila dhabihu inayotolewa kwa kweli ilikuwa sala kwa Mungu kwa ajili ya msaada. Inaweza kuwa kama ilivyo katika kesi ya dhambi na sadaka za hatia, sala ya msamaha. Au inaweza kuwa sala ya shukrani na sifa kama ilivyo katika sadaka ya amani. Tena inaweza kuwa sala ya kuwekwa wakifu na kujitoa kama ilivyo katika sadaka ya kuteketezwa au ya ushirika kama ilivyo katika sadaka ya unga. Inaweza kuwa sala ya shukrani kwa ajili ya ukombozi maalum au sala kwa ajili ya kitu kinachotamaniwa sana kama ilivyo katika nadhiri na sadaka ya hiari. Au inaweza kuwa kwamba Mungu alikuwa ameponya ugonjwa au mwanamke alikuwa ameletwa salama kupitia kujifungua au ukombozi mkubwa ulikuwa umefanyika. Matukio yote hayo yalihitaji shukrani maalum na sifa na sadaka inayofaa. Katika zoezi lake la juu kabisa, sala ni ushirika, communion. Hili linahitaji kusisitizwa Kwani kwa Wakristo wengi sala ni njia tu ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. Wanahisi upungufu wao katika mambo fulani. Kuna njia gani rahisi zaidi kuliko kumwomba Mungu kile wanachohitaji? Na sala za hivyo za kuomba kuomba kuomba, wakati mwingine zifikia hatua unatoa shukrani, asante Mungu umenibariki, asante Mungu umeniongoza. Je, Mungu hajaahidi kukidhi upungufu wetu? Kutokana na mawazo haya, maombi mengi yanahusisha zaidi kuomba vitu. Baadhi yake ni mazuri, mengine si mazuri sana, mengine ni hatari, mengine hayawezi kutimizwa. Kwa watu kama hao, Mungu ndiye chanzo cha ugavi, production, mtoaji mkuu, chemchemi isiyoisha ya mambo mema. Wanachohitaji kufanya ni kuomba na Mungu atafanya mengine. Wanapima Ukristo wao kwa majibu mazuri wanayopokea na hawaridhiki ombi lao linapokataliwa. Wanaomba kitu kila mara na wanaamini kwamba Mungu anapaswa kuwatimizia ombi lao kila wakati. Baadhi hata wanafikiri ni ukosefu wa imani kuongeza kwenye maombi yao, ikiwa ni mapenzi yako. Mara kwa mara tunasema Mungu tupe hiki, tupe hiki, lakini tunasahau kuomba mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo unaposahau kusema Mungu mapenzi yako yatimizwe ni makosa, kwa sababu wewe unachokiomba Mungu anaona kwamba sio cha maana au hakitakiwi kwa wakati huo. Kama mwana mpotevu wanaomba Baba nipe, Luka 15:12. Hebu tuangalie mada ya mapenzi yako yatimizwe. Haiwezi kukataliwa kwamba maombi ya dua ni aina halali ya maombi. Tutahitaji kumwomba Mungu kila wakati kwa mambo tunayotamani. Lakini inatakiwa kusisitizwa kwamba maombi ya dua hayapaswi kuwa aina inayotawala ya maombi. Maombi ya sifa, shukrani na ibada lazima yawe na ukuu kila wakati. Kujitisha kwa mapenzi ya Mungu, kujitoa kikamilifu kwake na kujiweka wakifu kabisa kungeonesha umbo la maombi. Maombi yetu yanapobadilishwa kutoka juhudi ya kumfanya Mungu afanye tunachotaka hadi shauku kubwa ya kujua Mungu anataka nini, maombi yetu hayatachukua kawaida ya kuomba vitu tu na kumtaka Mungu ajibu maombi yetu mara moja kwa njia maalum tunayotaka. Kuna kitu, epuka presumption, misisimuko. Omba kile ambacho Mungu anataka kukitoa, sio kile unachotaka. Na wakati mwingine maombi hayajibiwi kwa sababu tuna ya kwetu tu na tunamlazimisha kwa muda fulani au ameyajibu. Kwa kweli ingekuwa bora kwa wengi wetu kuacha kuomba vitu kwa muda na kuzingatia juhudi zetu zote kwenye kile Mungu anataka tuwe nacho au tusiwe nacho. Tunapogundua hili, tuko katika msingi thabiti, ndipo tunaweza kumwomba Mungu tukiwa na uhakika kwamba mapenzi yake yatatimizwa. Tatizo kubwa linalotukabili ni kujua mapenzi ya Mungu, ndiyo tatizo kubwa, na kisha kuchunguza mioyo yetu ili kuhakikisha kwamba tunataka mapenzi ya Mungu yawe yetu. Yaani kujua mapenzi ya Mungu, uingie kwenye akili ya Mungu, ujue anataka nini, na hicho ndicho ukiombe. Usiombe yale ambayo ni ya kidunia tu. Mtu fulani amesema kwamba maombi ni juhudi ya muombaji ili Mungu abadilishe mawazo yake. Wengi hawafanyi juhudi zozote za kujua Mungu anataka nini, ingawa wanajiweka sawa kabisa na kile wanachotaka. Wanapambana na Mungu, wanateseka katika maombi, wanamdai Mungu kile wanachoamini kinapaswa kufanywa. Hawafikirii kwamba jambo la kwanza kujua ni je, Mungu anataka nipate kitu ninachokitamani sana? Je, ni kwa faida yangu? Je, ni mapenzi ya Mungu? Je, wakati umefika wa kufanywa? Je, kuna jambo ambalo lazima nifanye kwanza?
Je, niko tayari kumkabidhi Mungu kila kitu ili asiponipa ninachotaka nitosheke na kumshukuru kwa kile anachotoa? Au je, nina nia zaidi ya kupata ninachotaka kuliko ninavyotaka kujua mapenzi ya Mungu? Inaweza kuwa vizuri kuorodhesha baadhi ya mambo ambayo maombi sio. Sio kila kitu unachokiomba kwamba ni maombi. Orodhesha kitu ambacho unaona ili hapa hapana, ili hapana. Naomba yale ambayo unajua kwamba Mungu atayajibu. Sio mbadala wa kazi. Mkristo anayekabiliwa na tatizo gumu ana haki ya kuomba msaada wa Mungu na kutarajia kwamba atajibu. Lakini hii haimsamehe kufanya kazi ngumu na yenye kuchosha. Mungu ataimarisha akili, atakomaza akili, lakini hatakubali maombi kama mbadala wa juhudi za kiakili au kuwapa wale ambao ni wavivu tu. Wale wanaweza kujifunza jedwali la kuzidisha na kupata fursa ya kufanya hivyo, lazima waepuke juhudi zinazohitajika ili kuwa na ujuzi katika hesabu, wakiamini kwamba Mungu kupitia maombi atawafanyia kile ambacho kitasababisha juhudi yoyote ya kiakili isiyo ya lazima. Mara nyingi kazi na maombi huenda pamoja. Hakuna kinachotosha chenyewe. Yaani, omba sana na fanya kazi sana. Na isisitizo kwamba lengo la maombi si kumfanya Mungu afanye kitu tunachotaka. Baadhi hutumia mbinu za kidunia na wanafalsafa ya kidunia katika mbinu yao ya maombi. Wamejifunza kwamba kuhusu ulimwengu, ili kupata chochote lazima wakitafute, na kwa hivyo wanachukulia kirahisi kwamba ili kupata chochote kutoka kwa Mungu lazima wakifuate. Wanatenda kana kwamba Mungu hayuko tayari kutoa ombi lao bila kushawishiwa sana, na wanaonekana kuamini kwamba kwa kuendelea na kusukuma wanaweza kupata kutoka kwa Mungu kile ambacho asingewapa vinginevyo. Wanamchukulia mjane mchoyo kama mfano wao, wakionekana kutotambua kwamba mfano huu umetolewa kuonesha kile ambacho Mungu sio. Hakuna mtu anayeweza kutoka kwa Mungu anachotaka kwa kumkasirisha tu kila mara. Mungu si kama mwamuzi asiye haki. Yeye ni Baba, yuko tayari zaidi kuwapa watoto wake zawadi nzuri kuliko anavyotaka kuzipokea. Kupumua, kushawishi, kumbembeleza, kutania, kusumbua, yaani uvumilivu tu haufai kwa Mungu. Maombi yanayoshinda. Hata hivyo, hisia haipaswi kushinda kwamba hakuna kitu kama kushindana katika maombi, au kwamba tunahitaji kumtaja Mungu mara moja tu tunachotaka kitatokea. Maombi si rahisi sana hivyo. Kuna haja ya maombi yenye uchungu na ushindi. Maombi ambayo yanaingia moyoni mwa mada na hayaridhiki hadi maisha na mambo yabadilike. Yesu aliomba usiku kucha. Yakobo alishindana na malaika. Danieli alimtafuta Bwana kwa maombi na kufunga. Paulo alimsihi Bwana tena na tena. Hatuhitaji maombi machache bali zaidi, na tunahitaji kujifunza kuomba kwa imani. Hili ni jambo muhimu. Maombi si neno moja, inaweza kusikika au inaweza kuwa hamu isiyotamkwa ya Roho. Katika hali yoyote ile, sala bora ni ushirika. Baadhi ya watu wanaonekana kuzingatia maombi kama njia tu ya kumjulisha Mungu mambo fulani yanayohitaji marekebisho na ambayo inaonekana yeye hajui. Wanaamini kwamba Mungu yuko katika hatari ya kusahau mambo fulani, na maombi yao huchukua umbo la kumkumbusha Mungu kile anachopaswa kufanya. Baada ya kuelekeza umakini wa Mungu kwenye hitaji wanaloliona, Wanahisi kwamba wametimiza wajibu wao, wamesema maombi yao, na kwa amina mazungumzo yao huisha. Imekuwa neno moja tu kabisa. Wanatumaini kwamba Mungu atatumia kwa busara taarifa walizompelekea na kwamba atafanya jambo fulani kuhusu mambo waliyoyaombea. Hao huchukulia maombi kama mawasiliano ya njia moja, mwanadamu akizungumza na Mungu. Lakini hii si aina ya juu zaidi ya maombi. Katika maombi ya kweli, Mungu huzungumza na roho na pia roho kwa Mungu. Urafiki wa kweli hautadumu kwa muda mrefu ambapo mtu huzungumza kila mara. Katika maombi yetu mara nyingi tunafanya hivi na tunatarajia Mungu atusikilize. Na bado, je, haiwezekani kwamba Mungu angependa kuwasiliana nasi kama sisi tunavyowasiliana naye? Mara nyingi hufanya hivi kwa kutukumbusha maandiko fulani. Je, ni vigumu sana kuamini kwamba baada ya kutoa sala ya dhati ambayo tunaamini kwamba Mungu mbinguni amesikia, anaweza kutaka kutuambia neno? Je, inawezekana kwamba baada ya kusema amina, Mungu yuko tayari kuwasiliana nasi, lakini tunainuka kutoka magotini mwetu na hatumpi Mungu nafasi ya kuzungumza? Yaani sala za haraka haraka, hapana. Sikiliza kwamba Mungu anaongea nini, na Mungu huwa anaongea kwenye dhamiri. Tunakata simu kana kwamba tunakata simu, tunapiga kelele. Je, Mkristo wa kweli huzungumza na Mungu milele na Mungu hana ujumbe wowote kwake? Lazima iwe dhambi kwa Mungu kufungiwa nje wakati ambapo yuko tayari kuwasiliana nasi. Inaonekana kwamba baada ya haya kutokea mara kadhaa, Mungu hawezi kufikia hitimisho lingine isipokuwa kwamba hatuna shauku ya kuwa na ushirika naye. Tunasema tu sala zetu na tunapomaliza tunaondoka. Maombi kama hayo hakika hayawezi kuwa yote ambayo Mungu anamaanisha kwa ushirika. Turudie, sala ni ushirika, ni zaidi ya mazungumzo, ni ushirika wa karibu, ni kubadilishana mawazo. Inamaanisha uelewa wa huruma na kujiamini. Sio lazima kila wakati iambatane na maneno. Ukimya unaweza kuwa wa ufasaha zaidi kuliko mafuriko ya hotuba. Badala yake ni aina ya urafiki unaotegemea kujiamini na uhakika wa utulivu, bila kuambatana na maonesho ya kuvutia au milipuko. Tafakari. Kutafakari ni kiungo muhimu cha maombi. Inaweza kusemwa kuwa sehemu yake bora na bado hupuuzwa zaidi. Tunaonekana mbele za Mungu, tunawasilisha ombi letu na kuondoka. Wakati mwingine tunafanya vivyo hivyo. Tunamweleza Mungu kuhusu hali yetu, tunamwambia mambo yanayohitaji uangalifu, na baada ya hivyo kuziokoa roho zetu, tunafunga mahojiano. Hili tunarudia siku baada ya siku. Je, hakuna bora zaidi? Zaburi hasa zile za Daudi zinasikika kwa kina cha hisia za Kikristo. Daudi alipitia uzoefu wa kutisha. Mara moja alikuwa akimkimbia Sauli kwenye kuenda nyikani. Hapo aliandika Zaburi ya 63, kilio cha roho inayomtamani Mungu kwa ujuzi wa kina zaidi na kumjua. Ni wazi kwamba Daudi hakuridhika na maisha yake ya maombi. Mungu alionekana kuwa mbali, hakujibu. Daudi alihisi kama hakuzungumza na mtu yeyote katika chumba kitupu, lakini alimtamani Mungu.
Nafsi yake ilikuwa na kiu ya Mungu aliye hai. Je, hakukuwa na njia ambayo angeweza kuingia katika ushirika wa kweli naye? Kisha Daudi akapata njia. Alipata kuridhika. Alijifunza maana halisi ya mbinu ya maombi. Kuhusu hili anasema katika Zaburi 63 mstari wa 5 na wa 6, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Angalia maneno, nafsi yangu itakinai nitakapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari. Daudi alikuwa ameomba hapo awali. Sasa kwenye maombi anaongeza kutafakari na anasema kwamba anapofanya hivi roho yake inaridhika. Kwake ni kama uboho na unono, na anamsifu Mungu kwa midomo ya furaha. Rekodi hii ina thamani kubwa. Nafsi nyingi kama Daudi zinamlilia Mungu aliye hai, haziridhiki. Wanaamini kwamba lazima kuwe na kitu bora kuliko wanachopitia. Wanaomba na kuomba na kuomba, na bado Mungu anaonekana kuwa mbali, hajifichui. Mara kwa mara wanamuona kwa muda mfupi na kisha anaondoka. Je, kuna kitu bora zaidi kilichopo au ni hiki tu ambacho Ukristo na sala vinawashikilia? Lazima kuwe na kitu bora zaidi, na hiki Daudi alikipata. Nafsi yangu itakinai, itaridhika. Ni vizuri sana kuridhika na njaa ya roho, na uwezekano huu unaweza kuwa ukweli. Daudi anaonesha njia anaposema kwamba inaweza kupatikana kupitia kumkumbuka Mungu na kupitia kutafakari. Wakristo wengi humkumbuka Mungu, wanaomba. Kwa kweli inaweza kusemwa na kwa usahihi kwamba hakuna mtu anaweza kuwa mtoto wa Mungu na asiombe. Lakini si wengi wanaofanya mazoezi ya sanaa ya kutafakari, yaani meditation. Wanaomba lakini hawatafakari. Hata hivyo, moja ni muhimu kama nyingine. Ilikuwa wakati Daudi alipoongeza kutafakari kwenye maombi ndipo hatimaye aliweza kusema kwamba roho yake imeridhika. Wakristo wachache hutafakari. Wana shughuli nyingi sana, kazi yao inawalazimisha sana. Wanakimbia kutoka jambo moja hadi jingine na hawana muda mwingi wa kushauriana na roho zao wenyewe au na Mungu. Kuna mengi ya kufanywa. Wana uhakika kwamba isipokuwa wanyonge kila neva na kuwa na shughuli nyingi kwa dakika 6, roho zitapotea. Hawana muda wa kukaa miguuni pa Bwana wakati ulimwengu unaangamia. Lazima wawe macho na kufanya shughuli, ndio msemo wao. Pamoja na hayo, ni waaminifu na wenye dhamiri, yaani always busy busy. Wanakuwa na haraka sana kumtafuta Mungu, lakini kuna hitaji zaidi, yaani kutafakari, meditation. Hiki nachokiombea Mungu unasemaje? Yaani unaongea na Mungu kama rafiki yako. Ukimya wa nafsi. Lakini kiasi gani kinachopotea kwao wenyewe na kwa ulimwengu kwa sababu ya ukosefu wa kutafakari. Hakuna roho inayoweza kukimbia mbele za Mungu na kutoka tena na kutarajia kufurahia ushirika naye. Yaani unaomba maombi ya shilingi 2 haraka haraka. Tafakari kwanza. Amani inayopita ufahamu haikai katika moyo usiotulia. Chukua muda wa kuwa mtakatifu. Take time to be holy. Ni zaidi ya hisia tu, inachukua muda kuwasiliana na Mungu, muda wa kuwa mtakatifu.
Mwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Zaburi 4 mstari wa kwanza. Kauli ya mwisho inahitaji msisitizo maalum: tulia. Hatutulii sana, tunahitaji kujifunza utulivu na Mungu. Tunahitaji kutulia. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Zaburi 62 mstari wa 5. Hiyo ni American Revised Version. Acha maneno haya yaingie ndani kabisa ya kila fahamu, yaani nafsi yangu. Hii inaelekezwa kwa kila Mkristo. Mungoje Mungu kimya kimya. Hii ni amri na pia ni ahadi. Ngoja kimya, na Roho Mtakatifu huwa anatenda kazi, anazungumza na mtu wakati wa utulivu, wakati wa ukimya kimya. Ngoja kimya kwa Mungu, ngoja kimya kwa Mungu, ngoja kimya kwa Mungu, ngoja kimya kwa Mungu pekee. Na yule anayengoja kimya kwa Mungu pekee, kwa mwaliko wake hata kata tamaa, ataridhika. Kauli hii ni mwaliko mzuri sana kiasi gani! Umeomba, umemimina roho yako kwake yeye pekee anayeelewa. Usiseme amina na kuondoka. Mpe Mungu fursa, mngoje yeye, ngoja kimya, mngojee yeye pekee. Na katika ukimya wa Roho Mungu anaweza kusema. Amekualika ungoje, nafsi yako yote iwe na nia kwake, mngoje yeye pekee. Huenda ikawa Mungu kupitia sauti ndogo tulivu atajitambulisha. Ngoja kimya kwa Mungu. Kwa baadhi ya Wakristo hii si fundisho jipya. Wanajua maana ya kuwasiliana na Mungu. Wamekuwa na majira ya thamani peke yake na yeye. Wamejifunza kungoja kimya, na mafunuo ambayo yamewajia yamekuwa ya thamani. Hata hivyo, kwa wengine hili linaweza kuwa tukio jipya. Wamejifunza kuomba, lakini hawajajifunza kungoja ukimya kwa Mungu. Kutafakari kama sehemu ya maombi hakujawa muhimu kwao. Wameiona sala kama aina fulani ya maneno yanayoelekezwa kwa Baba aliye mbinguni kwa heshima. Kwa amina yao ushirika huisha, na kwa kweli inaweza kuwa hivyo, ingawa Mungu hakusudii hivyo. Amina inaweza kumaanisha mwisho wa kuzungumza kwa mwanadamu, lakini haipaswi kuwa mwisho wa mahojiano. Mungu anatualika tusubiri kimya kimya. Anaweza kutaka kuzungumza au huenda asiseme. Kwa kila tukio tunapaswa kusubiri. Wengi huwa na mwelekeo wa kuzungumza sana. Sote tumekuwa na uzoefu na watu wanaokuja kwa njia ya kujitokeza kutafuta ushauri, lakini ambao kwa kweli huja tu kutoa maoni yao wenyewe. Wanaonekana kuwa na shauku ya mahojiano, lakini fursa haipatikani kwa ushauri wowote, kwani wao wenyewe huchukua muda na wanaonekana kuridhika wanapowasilisha hadithi yao. Wakati kiwango fulani cha makubaliano na maoni yao kinaonyeshwa, wanaridhika. Hisia ni dhahiri kwamba hawakuja kwa ushauri bali kutoa habari. Kwa hivyo mara nyingi sana na maombi, lakini sehemu muhimu zaidi si kuzungumza kwetu na Mungu, bali Mungu anazungumza nasi. Kweli Mungu anapenda tuombe. Maombi yetu ni muziki kwake, hatuwezi kumchosha. Na bado je, haingekuwa vizuri kumpa Mungu fursa ya kuwasiliana nasi? Haifai kwetu kufanya kile tunachoshauriwa kufanya, kumngoja kimya kimya Mungu pekee. Hakika Mungu hatatuacha tungoje bure. Ni nani ambaye hajahisi nguvu kubwa ya dakika chache za ukimya baada ya baraka?
Ni nani ambaye hajahisi uwepo wa Mungu katika utulivu wa patakatifu? Ingekuwa vyema kwetu kuchunguza nguvu ya ulimwengu wa ukimya. Mungu yupo pale. Kupitiliza kiasi. Daima kuna hatari ya kupita kiasi. Kuna wale wanaokataa au kufikiria kwa uzito mafundisho yaliyotolewa katika Biblia na hutegemea karibu kabisa mawazo. Hao wako katika hatari kubwa. Tunaamini kwamba Mungu atawaongoza wale walio tayari kuongozwa, lakini pia tunaamini kwamba uongozi kama huo utakuwa sawa na mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa na hautapingana kwa njia yoyote ile na neno lililoandikwa. Ingawa ni jambo la ajabu, kama vile ni fursa ya kuwasiliana na Mungu na kama ni fursa ya kutafakari, kuna hatari ya matumizi yao mabaya. Hasa Wakristo wachanga wanapaswa kuwa macho. Uzoefu mrefu tu katika mambo ya Mungu unaoungwa mkono na maisha ya utii kwa mapenzi ya Mungu humwezesha mtu kuhukumu michakato ya akili. Shetani yuko tayari kila wakati kupendekeza mawazo yake mwenyewe, na utambuzi wa kiroho unahitajika ili kujua sauti inayozungumza. Hata hivyo, hii haipaswi kusababisha hata Wakristo wachanga kuacha kutafakari. Acheni kabisa. Mungu yuko karibu kila wakati kusaidia na kuongoza, na tunaweza kuamini kwamba saa tulivu inayotumiwa na Mungu itatoa matokeo makubwa kwa ufalme. Tunatoa onyo tu kwa wale ambao wangeongozwa na sauti inayozungumza na Roho na kupuuza sauti inayozungumza kupitia neno. Katika patakatifu pa kale, dhabihu na maombi viliunganishwa. Sadaka iliwakilisha toba, ungamo, fidia na kujitolea. Mwana kondoo alipowekwa madhabahuni, mwenye dhambi aliyetubu kwa mfano alijiweka mwenyewe na vyote vilivyo vyake madhabahuni. Iliashiria kukubali kwake haki ya sheria iliyodai uhai. Iliashiria kujiweka wakifu kwake kwa Mungu. Bila mtazamo huu, dhabihu ya mwana kondoo ilikuwa dhihaka tu. Kwa hivyo maombi yetu yanaweza kuwa dhihaka tu, isipokuwa sisi kutoka kwa moyo mnyofu tukiepuka dhambi na kujitoa kabisa kwa Mungu. Maombi lazima yawe na ukweli kama msingi na nguzo. Lazima msingi wake uwe katika toba na huzuni ya kimungu kwa ajili ya dhambi. Lazima udhihirishwe kwa kukiri na kufidia. Sala iliyo na masharti kama hayo haitabaki bila kujibiwa. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Tutaendelea kesho kunako majaliwa na sehemu ya 17. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake.
Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunga kwa asili ya Kanisa la Mungu, 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, 8,000. Vitabu vingine viwili vinavyoendana na hiki ni Mbingu Zilishuka Chini, sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili juu ya uungu. 21,000 kila kimoja. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, 20,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, 15,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Soma vitabu upate maarifa. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tuendelee na kipindi. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu kwa jioni hii njema. Tunakuomba Bwana ukatujaze Roho wako Mtakatifu ili hizi kweli za milele na hasa uchumi wa wana wa Israeli tuweze kuelewa tunapojiandaa kujua kafara ambayo Kristo aliitoa pamoja na agano la milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.